Leo wananchi wako dimbani cheza dhidi ya Singida Black Stars. Unauzungumziaje mchezo huu jioni?
Kwanza tuanzie na Singida, mwenye maua yake mpe. Singida iko vizuri, lakini nimeona hapa wameregalega kama wana tatizo. Singida wako vizuri na Yanga yetu kila mtu anaielewa. Ukiwa unacheza lazima uipanie. Umeona, mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri. Singida iko vizuri sana sana sana. Yaani Singida ingegeuzwa ikiwa Yanga, ina maana Singida ndio ingekuwa nzuri zaidi, lakini utashindwa kuelewa sio wanapotea wapi. Kama mechi tatu tatu hivi hawajanifurahisha Singida, lakini wakuwa wameshanifurahisha sana, ila mchezo utakuwa mzuri. Singida naye akiingia kwa kuipania Yanga, basi atakiona cha moto. Yanga yenyewe iko moto moto kweli, inajulikana. Shanielewa mwandishi wa habari. Yanga iko vizuri, Singida iko vizuri, lakini akiingia kwa uzuri wake kwa Yanga, Yanga iko nzuri zaidi. Aingie kwa utaratibu pale, aiangalie Yanga ilivyo, atalia.
Yanga ana mwendelezo mzuri, tumeona ametoka kushinda goli 6-1, lakini Singida anasuasua matokeo yake. Na mechi ya mwisho mmekutana, Yanga amekutana na Singida, Yanga alishinda kwa goli 1-0. Mechi hii saa 10 leo jioni wanaenda kukutana tena, tutegemee magoli kuongezeka zaidi au?
Hapana, magoli yanaweza yakaongezeka kimchezo kama nilivyokuambia. Singida iko vizuri na pale mwanzo ilikuwa ni nzuri zaidi, lakini walikuwa bado hawajakaa combination moja wale Singida, tukawapiga lile goli moja, lakini kwa sasa wameshaelewana. Sasa tutajua kwamba wanaingiaje. Wakiingia kwa papara kama papara ya godoro, kweli Yanga atawapiga, lakini wakiingia kwa utulivu kama Singida ilivyo, Yanga tunaweza tukalia, kwa sababu Yanga muda mwingine inakuwa kama wameamka kwenye usingizi, wamechoka, hawaeleweki. Muda mwingine unaweza kukupigia soka unasema kweli hapa tuko Ulaya tunapigiwa soka. Sasa sijaelewa huo mpira sasa leo utakuwaje? Mechi itakuwa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri kweli kweli. Wamekutana wote wote, huyu mgeni, huyu mgeni, huyu mgeni, goma litapigwa. Mwandishi wa habari, jamaa litukamia sana. Nataka niwaambie wana Yanga, nitakiwa watafute na wao timu ya kukamiwa kama ulivyokutana na JKT wale, na wewe unatakiwa sasa unatafuta timu ya kukamia wako, wakina Mkude, wakina Shuaboy, tunajuana wote. Unakamia sio wacho wakina Aziz Ki, wakina Dube, toa weka nje. Kama leo kocha nilivyomsikia kocha wa Yanga amesema anataka kutafutie timu. Sio timu moja tu. Wengine wanaweza wakawa na majeraha. Takiwa uwe na timu hata mbili. Wale wanaoingia kwa kibabe kwa kukamia wanawabonyeza wanaingia. Wale Ruvu waliingia kwa kukamia. Kwa wale ma professional sio na wao wakamia mara kuruka mara huku ngoma ile. Sasa inatakiwa uwe na wachezaji kwamba naweka jiwe hili hapa. Mkude wewe zama hapo. Shuaboy hebu zama pale. Wewe Nkane, wewe Kibwana Shomari hebu tembea nao hawa. Sasa ndio itakuwa timu. Na kocha yule nimuelewa jana. Kasema anataka kutafutie timu ambazo ni timu labda mbili. Shanielewa mwandishi wa habari.
Kocha anasema anataka kutafuta timu, lakini ukiangalia huu ni mzunguko wa pili, ligi inaelekea mwishoni sasa. Anatafuta timu, lakini kuna timu zingine zinatafuta pointi 3 ili kukava nafasi 3 za juu, lakini pia wengine wanatafuta pointi 3 kutoka kumkiani mwa ligi. Auoni atakwenda kupotea tena?
Ile ni timu kubwa, ile timu kubwa haitakiwi kuwa na timu moja. Na ndio maana uliona walifungwa na Mashujaa. Hapana Tabora. Kwa ajili ya kuwa na timu hii. Yanga ni timu kubwa, inatakiwa ziwepo timu tatu. Ushanielewa? Akitoka huyu katoka Aucho, bali awepo wa ku defense pale. Kama hayupo Baka awepo wa kumdefense pale. Kwa hiyo kocha yule yuko sawa, haiwezi Yanga kuwa na timu hii moja. Ile ni timu kubwa, takiwa iwe na timu mbili. Sawa mwandishi wa habari, ile takiwa iwe na timu hizi. Haiwezi ukaniambia kwamba bana yeye nani anaumwa Baka, ndio maana leo mpira umepigwa beki hakuna. Hapana, takiwa Yanga iwe na timu mbili tatu. Akitoka huyo na bandiko huyo, akitoka huyo na bandiko huyo, wakina Nkane wamepotea. Dogo huyo alikuwa anamiona Nabi, na mimi nilikuwa namkubali. Nabi alikuwa kocha bana.
Nabi alikuwa kocha.
Mtoto mdogo yule yule kukuletea matokeo yule Nkane, yule alikuwa kocha. Sasa inatakiwa uwe na professional kama ya Nabi. Alikuwa angalii mchezaji, anaangalia mchezaji unacheza namna gani. Chanielewa mwandishi wa habari. Kwa hiyo na yule kocha amekuja na mfumo huo huo sasa. Akutafutie timu. Yanga haiwezi kuwa na timu moja, iwe na timu mbili tatu. Akitoka huyo anaingia huyo. Hakuna kusita kwamba tumekosa kipa bana leo Diarra kuwepo. Bana unaona leo winga kuwepo, leo winga hakuna. Sio kuwepo, hapana. Akitoka huyu aingie huyu, akitoka huyu aingie huyu. Ndio mchezo wa timu kubwa. Umenielewa?